Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Bwana ni mwema kila wakati na kila saa. Ni wakati wa usiku sasa na unaelekea kulala au pengine umelala au tayari unajiandaa kwenda kulala. Bwana akubariki na kukupa usingizi mzuri, humpa mpenzi wake usingizi mzuri, na unapolala omba maombi ya kwamba itakapofika saa 8 kamili uamke ili uweze kuendelea na maombi tena. Maombi ya saa 8 au saa 9 ni muhimu sana, na mimi wakati huo kwa neema ya Bwana nitakuwa pia kwenye huduma. Kwa hiyo ukifungua YouTube channel hii utakutana na maombi muda huo wa saa 8 kuelekea mbele kule saa 8 na nusu mpaka saa 9 huko utakutana na huduma ya maombi kupitia chaneli ya Elimlinzi Jeremia Mbise. Ukiandika hivyo basi utaendelea kupata ujumbe. Mungu akubariki. Sasa karibu tuombe, alafu tupate neno, alafu tuendelee. Wakati wote tunapaswa kuomba, tunapaswa kuitenda kazi ya Bwana. Bwana ni mwema. Baba, asante kwa neema yako, mfalme mkuu na mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu tufundishe, ninaomba tuongoze kwa neno hili la uzima. Amen. Pole kwa changamoto za tangu asubuhi ama wiki hii yote na yote ambayo umekabiliana nayo, endelea kutiwa nguvu na imani yako endelee kuongezeka wala isipungue katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu Wakolosai sura ile ya 3, Wakolosai 3 mstari wa 23, Kolosai 3:23, neno la Mungu nasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua, mstari wa 24, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kwa kuwa mkijua ya kuwa mtapokea ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Lolote unalolifanya chini ya jua lifanye kwa moyo, moyo wa kupenda. Kuna moyo wa kupenda na kuna moyo tu wa kufanya ili mradi iende kwamba unafanya. Sasa usifanye hivyo kwa Mkristo, fanya kwa moyo. Biblia inatufundisha lolote tunalolifanya na tulifanye kwa moyo, na tena tufanye tukijua tunafanya kwa Bwana. Ukifanya chochote kifanye kwa moyo mweupe, kwa moyo wa kupenda mbele za Bwana Yesu Kristo. Na kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu anasema tutapokea ujira, tutapokea malipo, tutazipokea baraka. Kwa hiyo kila unachokifanya mbele za Mungu kwa Bwana kifanye kwa moyo. Na unapofanya kwa mwanadamu, yaani unapomfanyia mtu, ufanye kwamba umfanyii mtu, unamfanyia Bwana Yesu. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ndio anasema hapa kwamba lolote tulifanyalo tulifanye kwa moyo, kwamba tunafanya kwa Bwana, kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, wala si kwa mwanadamu. Kwa hiyo fanya, unapomsaidia ndugu yako, msaidie kwa moyo mweupe kabisa, kwa moyo safi, kwamba unafanya kwa ajili ya Bwana. Unapompa mtu chochote, unapomsaidia mtu chochote, msaidie kwa moyo kwamba unamsaidia, kwamba wewe unafanya kwa Bwana Yesu wala si kwake, kwa sababu hawezi kukupa shukrani itakayotosheleza kama ilivyo inayotoka kwa Yesu, au niseme kwa Mungu Baba yetu Muumba. Itakuwa na mapungufu, lakini ya Mungu haina mapungufu, haina kasoro, imejaa uweza, imejaa tele, na itakuwa nzuri na ya kudumu na ya kukuongeza na kukuzidisha. Lolote unalolifanya, ukitoa sadaka, toa sadaka kwa moyo. Usitoe sadaka ukaanza kunung'unika au kuuliza uliza au kufikiri fikiri kwamba pengine imepotea, imekuwaje. Ulitoa kwa moyo, umetoa kwa Bwana Yesu. Ikiwa huyo mtu ameenda kuitumia vibaya, hukumu iko juu yake na itamwangamiza kama hatatubu. Kwa hiyo wewe toa kwa moyo. Ukifanya ibada, fanya ibada kwa moyo. Usifanye kwa mazoea wala kidini dini wala kidhehebu dhehebu. Watu wamefungwa na madhehebu. Fanya ibada kwa moyo, fanya ibada kwa moyo wa usafi, kwamba unafanya kwa Bwana, unamtukuza Bwana, humwimbii mwanadamu, humtolei mwanadamu sadaka, humfanyi ibada kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya kumtukuza Mungu muumba wako.
Katika jina la Yesu. Kwa hiyo fanya kwa moyo kwamba unafanya kwa Bwana. Hata sasa mawazo ulio nayo, una mawazo gani usiku huu? Mawazo yako usiku huu yawe ni mawazo kwa Bwana. Amekupiga kofi huyo mwenzako, au ofisini wamekujeruhi, au wamekuumiza moyo wako, au wamekuibia, wamekunyang'anya haki zako, na ukiwa unaona, usiendelee kuwaza hayo. Waza mema kwa Bwana. Bwana anakuwazia mema, na wewe waza mema, usiwaze mabaya, na fanya hayo kwa utukufu wa Bwana. Usiwe na mawazo ya kutengeneza sumu, ya kutengeneza balaa, ya kutengeneza ubaya, ya kutengeneza uovu. Uwe na mawazo safi ya kutengeneza kilicho bora na chema. Barikiwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe, ukawe na utulivu, ukawe na mapumziko mazuri ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutunze. Lolote unalolifanya lifanye kwa moyo kwamba ni kwa Bwana Yesu Kristo, kwamba ni kwa Mungu Baba, si kwa mtu, si kwa mwanadamu. Kwa hiyo usitoke anza kuangalia angalia, wewe jiachilie kwake na kwa Bwana Yesu, utapokea baraka zako na neema itakujilia katika jina la Yesu Kristo. Anakupenda Yesu na uendelea kumpenda katika jina la Yesu. Lakini pia sasa nikukaribishe kuendelea kuniombea hata na mimi na timu ambayo tutaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule Manyara, kule Umasaini kwa ajili ya kuhubiri Injili. Wiki ijayo tunakwenda huko. Karibu kwa sadaka, karibu kwa maombi, karibu kwa kuungana na sisi. Unataka kwenda, basi utapiga simu kwangu, alafu tutawasiliana. Unataka kwenda na sadaka yako au unataka kwenda moja kwa moja wewe, tuwasiliane, tuombeane, kazi ya Yesu ikafanyike. Neema ya Bwana isikupungukie, bali ikaongezeke na kuzidi kwako katika jina la Yesu. Karibu tena muda wa saa 8 usiku. Hata kama utakuwa umeona bado haijawa hewani TV au channel hii, endelea kuomba, alafu baada ya muda utajikuta unajiungamanisha na madhabahu na channel hii kwa ajili ya maombi kwa utukufu wa Bwana. Tunahitaji kuomba na Bwana atafanya jambo kwako. Barikiwa katika jina la Yesu. Pokea namba hii ya simu. Wakati huo nikisema maombi mafupi kwa jina la Yesu Kristo. Baraka na uweza wa Bwana uwe nawe, amani iwe nawe, furaha iwe nawe, nguvu za Mungu zikujaze, nguvu za adui ziharibike, nguvu za yule mwovu ziharibike katika jina la Yesu. Nalifunga anga lote la mahali ulipo lisitumiwe na wachawi wala na majini wala na mapepo. Ninalifunga kwa jina la Yesu. Sema amen, sema na iwe hivyo sasa. Ninalifunga anga la nyumbani kwako na malango yako yasitumike na kuzimu. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wewe ni kanisa la Bwana na familia yako. Hata kama uko peke yako, hauko peke yako, uko na Bwana Yesu na malaika wa Bwana wako hapo. Sasa baki salama, nami nafunga milango yote na anga lote hapo lisitumiwe na kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako Yesu na kwa jeshi la malaika linalotulinda na kumlinda msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina la Yesu Kristo. Oh, nguvu za Bwana ziwe nawe. Madhabahu za kichawi tunazipiga kwa jina la Bwana, na Bwana aendelee kutupa nguvu za kuamka usiku wa manane, tuendelee kuvuruga na kuharibu na kuita nguvu zake, tuendelee kufanikiwa na kubarikiwa na kuchomoza na kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Namba ya simu ni 0787 6275 91. Nairudia tena namba ya Airtel 0787 6275 91, 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Kwa jina la Bwana Yesu anakupenda. Akupenda Yesu Mwokozi, akupenda wewe, akupenda, akupenda Yesu Mwokozi we, akupenda wewe, akupenda Yesu, akupenda Yesu.